Ndio mambo yangu moja, mbili, tatu, nne ishughulikiwe. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Hiyo ndio kiini na maana ya sisi kuketi hapa leo. Tumefanya mikutano kama hii. Nataka niombe wale wamama wanaweza keti chini. Kuna viti hapo, kina mama mnaweza kuketi. Hiyo viti haina wenyewe, ni nyinyi ndio tulikuwa tunangojea, si ndio? So hii mkutano kama hii tumefanya tayari, tumefanya mikutano kama haya kuanzia mwaka uliopita katika counties zetu, sasa inakaribia 30. Tutafanya leo ya Garissa, tutafanya kesho ya Wajir, tutafanya kesho kutwa ya kule Mandera. Tumeshafanya ya Kilifi, tumefanya ya Mombasa, tumefanya ya Busia, sehemu nyingi tumefanya ya Kiambu. Na hiyo kazi yote tunafanya ni kwa sababu tunataka tukubaliane na wananchi wa Kenya katika kaunti yao. Priority ile mambo wangetaka ishughulikiwe na serikali yao, mambo yao ya ufugaji. Kenya kwa mfano, tunachinja ng'ombe milioni 3 kila mwaka Kenya. Nyingi ya hizo ng'ombe ni ya wafugaji, si ni kweli? Lakini wafugaji tuliketi kule Narok wakatuambia ngozi tunapatia umbwa ikule, saa zingine tunazika kwa sababu hatuna mahali ya kuuzia ngozi. Ili hali katika Kenya tunaagiza importation ya viatu kama hii mimi nimevaa milioni 22 kila mwaka, 22 pairs of shoes every year. Tunaelewana? Na hii ngozi hakuna tofauti na ile ya ng'ombe yetu. Na hii kiatu tunanunua shilingi 10,000, shilingi 20,000, shilingi 40,000. Tumesema safari hii tunataka tuongee na wafugaji, tuwaambie ni vipi tunataka wachunge ng'ombe zao, ndio tuchukue hiyo ngozi tuweze kutumia, badala ya kuagiza viatu kutoka nje, tushone viatu hapa Kenya, vijana wetu wapate ajira na wafugaji walipwe kwa ile ngozi wanatupatia. Saa hii si ngozi inauzwa shilingi 50, 100, zingine inatupwa. Ama huku kwenu mnafanyia nini? Inatupwa. So tunataka vile vile tukubaliane, wale wanaofanya biashara sehemu hii, wafanyabiashara wale wote, wengi wa wafanyabiashara pengine wakikopa pesa wakiwa na bahati wanakopa kwa bank 18%. Wasipopata huko wanakopa kwa mtu hapa, ule mtu wako hapo anakupatia shilingi 10,000, anakuambia baada ya siku 2 leta 12,000, si ndio? Ama huku Shailoka wako. Ni vipi tunaweza kutengeneza hazina ya kusaidia kila mwananchi, hata kama biashara yake ni kidogo, apate mahali ya kupata mkopo, ainue biashara yake. Ndio hii Kenya, Wakenya wale wanafanya biashara ndogo ndogo ni Wakenya milioni 15, 15 million wanafanya hii biashara, tunasema ni kidogo kidogo hii, lakini ni vipi tunaweza kuwainua hawa wafanyabiashara ambao wanapata shilingi 200, shilingi 300 kwa siku? Tukiwashughulikia kwa mambo yao ya mikopo na mahali wanafanyia biashara, wanaweza kuongeza mapato yao kutoka shilingi 200 mpaka shilingi 1,000 kwa siku. That way tunaanza safari ya kufukuza umaskini mashinani. Tunataka tuongee na watu wa Garissa County, watuambie mambo ya kilimo hapa Garissa ya irrigation. Tunajua kuna irrigation program ambayo iko hapa, lakini haijaendeshwa vile tungependa ama vile nyinyi mngependa iendeshwe. Tunataka tukubaliane Barabara gani tukiwatengenezea itawasaidia kwa mambo ya usafiri, kwa mambo ya usalama na kwa mambo ya biashara, ili tusitengeneze tu barabara bila ya kuelewa ni barabara gani inaweza kuwasaidia, ni mahali gani tunaweza kufanya mambo ambayo yanaweza kuinua uchumi wa Garissa County. Those are the issues we want to discuss. Mtuambie, mtueleze kwa lugha ambayo mnaelewa, kwa lugha rahisi, kwa sababu serikali ni ya wananchi wa Kenya na nyinyi ndio wananchi wa Kenya, na nyinyi ndio mtaamua ni kina nani watakuwa viongozi wa Kenya. Na vile vile inafaa mkiamua ni kina fulani, pia wajue priorities ya watu wa Garissa, watu wa sehemu fulani ni gani. Na tumesema kama Kenya Kwanza, chama yetu ya UDA tukiungana na wale wengine, tumesema mwaka huu tutaandikiana mkataba. We will sign a charter with the people of Garissa County. Watu wa Garissa County waseme tunawapigia kura, lakini tunataka barabara kutoka hapa mpaka pale, weka sahihi. Haya, tunataka maji itoke hapa mpaka pale, weka sahihi. Tunataka pesa ya kuinua biashara, mtutafutie bilioni 5, weka sahihi. Tunataka mambo ya ufugaji, mambo ya abattoir ama mambo ya processing ya nyama ya mifugo yetu. Tunataka processor hapa na hapa na hapa, weka sahihi. Tunataka tannery ya ngozi, ili ngozi yetu umbwa isikule ama tusitupe. Tannery itakuwa hapa na hapa na hapa, na pia value addition mechanism itakuwa hivi na hivi na hivi, weka sahihi. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu hii siasa imeingiliwa na matapeli wengi, watu wakora. Mara mnasikia mtu anasema niko na risasi moja, baadaye anarudi tena hajasema
Iwapo unapenda habari nazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.